Tunapoongelea maombi kwa Mungu, tunaongelea mazungumzo na Mungu, mawasiliano na Mungu. Sasa wengi hatuna mawasiliano na Mungu, wengi tuna namna zetu. Unashangaa mtu anaenda mbele za Mungu ni kama Mungu anamgombeza. Unashangaa mtu anaenda mbele za Mungu ni kama Mungu amemfanyia mambo mabaya sana. Kwa hiyo anafika mbele za Mungu anaongea pasipo kujipambanua. Mungu anataka maombi ya muamini yawe ni maombi ya kujipambanua. Tunapoongelea habari ya imani, imani inakuwa na mambo yanayotokana na kujipambanua kwa mtu. Sasa wengi sana huwa hatuombi maombi yenye maana. Ndio maana majibu mengi ya maombi yetu huwa hatuyafuatilii. Hata leo nikikwambia umeombea nini katika ile wiki, mtu yani haelewi. Bwana asifiwe sana. Yani akumbuke ameomba nini kwa gani? Maombi aliyoyaomba kujipanga nayo. Mungu yupo na kila anayemwendea lazima amini ya kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Kwa hiyo lazima utambue kwanza Mungu yupo.